Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuwa wanavaa sana na ni miongoni pia mwa watu ambao wana inspire vijana wengi kwenye kuvaa ni Calisah. Mambo vipi?
Poa, nakwaje bro?
Makaa. Bwana, siku hizi kwanza sijui gym umepunguza, mbona kifua na mkono unapungua kidogo eh?
Bwana, tunajua tufanye ili kuwa kama wakina Mwarabu Fighter, tunafanya kidogo ili tuwe tu nguo zikae.
Nimekuelewa sana. Ulishai kutease kwamba unamiliki kampuni ya ma video vixen and ni kitu ambacho madirector wengi huwa wanalilia kukutana na kampuni kama hizo ili kuwarahisishia kazi yao. Imefikia wapi kampuni yako?
Kampuni ilidumu kwa muda mrefu kidogo, lakini tulipata bahati ya kufanya kazi na madirector wote. Kama Anskano nilifanya takriban video kama 30, akiwa kama anakuja anachukua models kwetu, wakina Msafiri, wakina Jose, mpaka watu wengine wa nje ya nchi. Lakini changamoto ambayo tulikuwa nayo, kuna vitu vilikuwa viendi sawa, mpaka nikaamua mimi mwenyewe kusitisha ile mkataba, kwa sababu ilikuwa leo hii wanakuja wanataka models na hapo models, kesho na kesho kuta wanachukua wale models kwa njia zao wenyewe. Yaani leo wanakutana nao, next time wanachukua for their own way. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinaniumiza sababu mimi na models unagharamia vitu vingi, photoshoot nini, alafu mtu leo tu anaenda, kesho anamchukua mwenyewe. Kwa hiyo nikastopisha, lakini itarudi in better way. Yani say very soon nitaita press conference, nitafanya launching ya kila kitu, nitaizindua in better way.
Nice. Kuhusiana na hilo swala, kwani haukuwa na mikataba nao?
Mikataba ipo sasa, unajua mtu utamfunga mtu bure. Director anakupa 500,000 kwa ajili ya model, au sio? Alafu baadaye anamchukua tena model kwenye mkataba pale, kwenye mkataba umeandika labda model akifanya kazi nje, yani inabidi alipe labda milioni 4 au milioni 5. Unaangalia demu mwenyewe kavaa wigi limechoka, viatu vya tabu. Unasahau tena kienda naye mahakamani kinini tasumbuana bure. Kwa hiyo unaamua tu kusamehe. Yaani kuna vitu vingi viko kwa sababu tu ya kusamehe, kwa sababu na serikali yetu hii bado haijakuwa sana. Hata ukiwafunga wao utawafanya tu maisha yao kuwa magumu.
Nice. Miongoni mwa biashara yako ambayo ilikuwa mpya, sijawahi kuisikia maisha yangu tangu nimezaliwa honestly, na ili trend sana kwenye mitandao ni kwamba utakuwa unauza sperm. Anakuja mtu unampa mimba, anasepa, anazaa na wewe tu. Imeishia wapi pia?
Ile ni kampuni mpya tumefungua.
Ni kampuni this time.
Kampuni tumefungua na haijakufa, bado ipo. Sema mwanzoni mwa mwezi wa Ramadhani tulistopisha kwa sababu mimi ni Muislamu. Kwa tukawa tumeacha, lakini sasa hivi tumefungua tena rasmi. Mpaka sasa hivi kampuni pekee ambayo haijapata mrejesho mbaya, yani tunasifiwa kutoa huduma nzuri. Huduma nzuri, hamna malalamiko yoyote, watu wanapata kazi zao on time. Mtu anakuja na mkewe kabisa, bwana ndugu yangu mimi nina miaka 5 mpaka sasa hivi sijapata mtoto. Kwa hiyo unaangalia kuna mambo mengine nafanya mimi mwenyewe, kuna wengine hapa vijana wangu wafanye. Kwa hiyo kuna vijana ambao wengine wamesainiwa kabisa wana kwa ajili ya hiyo kazi pale. Mmoja wapo mwingine yule pale Ice Boy pia tumemsign.
Ice Boy pia.
Wako wengi mpaka Hemedi aliomba application kuwepo Hemedi PhD, lakini bahati mbaya Hemedi ana kitambi. Tukawa tumemkataa.
Oh yeah?
Kwa hiyo
Kwa so far Ice Boy, njoo bwana. So far Ice Boy ameshatotoa watoto wangapi?
amesaini kwa miezi 6, amesaini nadhani last Thursday, ilikuwa ni Alhamisi iliyopita.
Eh? Bwana Ice Boy, naongea na boss wako kwenye kampuni ambayo umesign. Kumbe bwana na wewe sasa hivi unauza sperm nini, watoto wa kike wanakuja unatotolesha alafu wanapenya. So far kwa nini kimekuinfluence kuingia kwenye hii kampuni?
Ujue hii ni baada ya maombi ya watu wengi sana ambao huyu Calisah ni mshikaji wangu. Amekuwa na listi kubwa sana ya wanawake ambao wanamsumbua, wanahitaji watoto. Umenisoma? Wanawake wengi hawapendi mahusiano kwa sababu wanateswa sana na waume zao, wanateswa na wapenzi wao, lakini wengi wanahitaji watoto. Isitoshe wanawake wengine request zimeenda kwa Calisah, wanahitaji watoto wa mwanaume kama mimi. Niga Calisah mweupe wanataka watoto wa mwanaume mweusi. Kwa hiyo hizo option kama hizo zikija, Calisah ndo akanambia, nikaona isiwe kesi. Sababu mimi mwenyewe niga, si unaniona nilivyo, hustler, mtu mbaya, mbishi.
Oh yeah.
As long as we got money, as long as we got money.
Mimi sijamalizana na wewe bwana.
Nikaangalia package ya fedha ambayo Calisah analipa, nimeona ni hela kubwa. Mimi naichukua kuliko nikalala na wanawake ovyo, mshikaji wangu, nikapoteza nguvu zangu.
Kitu kizuri.
Wakati nguvu zangu naweza nikazitumia kupata hela.
Yeah.
As long as we do it safely, man. This is dope, man. I'm done.
Nice, kitu kizuri. Njoo bwana. Mpaka sasa hivi wangapi tayari wana vitambi?
Mimi kwa sababu sijaanza muda mrefu ndo naanza, ni wiki iliyopita ndo nimesign, lakini Kuna kama watatu ambao tayari nishafanya nao kazi, lakini CALISAH wanawake 25 ambao wana ujauzito wa miezi 6, mwingine 7.
Pita wewe.
Kwa hiyo product hizo zipo fresh.
Asante sana. Bwana CALISAH, una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Ina hii hapa moja.
Musa, hii hapa unaiona eh? Imeandikwa Faith. Kwa nini?
Faith inaeleweka, neno la kizungu ile, au sio? Yeah, but this is my mom. Mamangu anaitwa Tatu. Tatu. Kwa hiyo 1 2 3. This is my mom. We all made here.
We all made here.
Yeah, but this is the one of tattoo ambayo siipendi sana. I hate this tattoo. I got this one here.
Safe.
Yeah.
Hii ipo kama timba hivi.
Self. Yeah, self.
Self.
I got one here hapa. I got here in my back.
Nice. Ushai kuchora tattoo ya mpenzi wako?
Siwezi mwanangu. Mimi I'm the real deal. Siwezi fanya huo upumbavu. Au tunawachia hao wapumbavu wao kutoka huko wapi? Kutoka wapi huko? Wa Makonde watu gani? Kuna wasanii wa Makonde na watoka wapi?
Makonde kina Harmonize. Si Mtwara?
Mtwara watu wanafanya hivyo vitu. Siwezi fanya hivyo vitu.
Kwa maana point yako ni ipi yani kwamba unawacheki watu kama kina Harmonize?
Asimdisi mimi mwana sio mwanangu, sisi kumdisi yule mpumbavu tu. Mimi siwezi kaa kumuongelea hapa. Sio mwanangu, asimdisi. Wewe ndio umemtaja.
Yule sio
Mimi sijamtaja, au sio? Wapumbavu kama wale watu huko huko tunafanya hivyo vitu. Ila sisi we are the real deal, hatuwezi fanya hivyo vitu.
sasa yani ukisema wapumbavu kama wale ambao wanatoka huko ambako ni Mtwara.
Watu wanatoka mkoani wengi.
Na Harmonize anatoka Mtwara.
Watu wanasema wamezaliwa Dar, lakini wakifa shangaa wanataka kuzikwa huko Nyanjilinji. Mtu anajiita mtu wa Dar akifa anazikwa Mtwara, anataka kuzikwa wapi? Kwa hiyo
Tatizo ni nini inakuaga mpaka watu jichora tattoo yani tatata kanchora mpenzi wake eh.
binadamu ni ushamba tu yani. Sasa siku nogea nadhani labda ni ushamba kwa sababu kuna vitu kufanya mara kwanza unakuwa na ushamba navyo, au sio? Mfano kama kupanda ndege mara kwanza. Utataka upige picha karibu na dirisha, si ndio? Ukienda Marekani mara kwanza utataka upige picha kwenye jengo fulani. Kuna wengine ambao wanatoka mbali Mbagala wapi kuja Mlimani City wanataka kupiga picha na Mlimani City. Ila wewe uko hapo huwezi kupiga picha Mlimani City, vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni ushamba tu pia mtu akiona anamkojolea mwanamke ambaye kwenye maisha yake hajawahi kuhisi kama angeweza kumpata.
Nice.
Mimi siwezi kufanya hivyo vitu.
Nice. Uli trend sana kwenye mitandao back in days huko baada ya kuonekana picha and videos ukiwa kitandani na Wema Sepetu, ikatajwa kuwa mlikuwa mna mapenzi ya siri, baadaye mkasema mme break up. Sasa hivi ushikaji wako na yeye ukoje?
Hatuna ushikaji wote sasa.
Hamna hata ile kuongea nini?
Ah, kinafiki tu hamna. Mimi tunaongea nini sasa?
Kwa nini?
Yaani there is no way unaweza kuwa na mpenzi wako afu mkaja hata mkawa washikaji. I got my own queen ambaye mimi nadhani ni mzuri kuliko ngedere ngedere wengine wote, kwanza ana mara mara mwilini.
Wema kwani ana alama gani?
Ah!
CALISAH. Baki.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.